Ishu ya mabodyguard imezungumzwa sana hapa nchini Tanzania, na hii ni baada tu ya juzi kati kuona kwamba kuna wasanii ambao wenyewe wanasupport huo mchongo wa bodyguard na kuna wengine wenyewe hawataki kabisa kusikia kuhusiana na hiyo issue ya kulindwa na hao mabodyguard na nini. Alikiba ni moja kati ya watu ambao yeye haamini kwenye watu na mtu mwenzake, yeye anamtegemea Mwenyezi Mungu pekee, na ndio maana hauoni Alikiba akitembea na bodyguard sehemu yoyote ile ambayo anakwenda. Last time tulimuona amefanya nani, of course ameenda Koni, ilikuwa Ilala kama sijakosea, pamoja na timu yake tu, hakuwa na bodyguard wala nini, na hiyo ilikuwa inaendelea kudhihirisha kwamba yeye bana ni mtu ambaye haamini kabisa haya mambo. Lakini kwa upande wa ndugu yetu Diamond Platnumz, yeye amekuwa ni mtu ambaye anaamini zaidi kwenye bodyguard, na tunaweza tukalizungumza hili kwa sababu unaona namna ambavyo anatoka kwenye misafara yake na nini, ile timu anayokuwa nayo ni zaidi, of course ni watu kama ni bodyguard kama wanne wale ambao wanamlinda yeye tu Diamond Platnumz. So unaweza ukaona namna ambavyo mambo haya yamekuwa tofauti. Dogo Janja ni rapper kutoka hapa nchini Tanzania, hatujazoea pia kumuona na mabodyguard na nini. This time around ameshare tena picha bana kwenye mtandao wake wa Instagram, na hii inaonekana na yeye ameamua kumtafuta mtu kwa ajili ya kuangalia usalama wake. Location inasoma yuko pale Songwe, of course ni Mbeya kule, ameenda kwa ajili ya project zake na nini. Sasa ameposti picha inaonyesha nyuma akiwa na mbavu moja ya maana sana, na akaandika maneno haya akasema, hela inalindwa na hela, maisha ya software. Alafu akacheka kidogo pale, akaweka emoji za kufurahi na nini, akaweka hashtag brand is to be social sometimes. Alafu akasema hofu ya Mungu ni lindo tosha. Kwa hiyo haya maelezo yanaonyesha kwamba licha ya kuamini kuna bodyguard atamlinda na nini, lakini lazima Mungu pia awepo nyuma yake, na hiyo ni kila mmoja lazima of course anaamini kwenye hilo. Lakini issue ni kwamba Dogo Janja naye wenyewe sasa hivi ameamua kutumia bodyguard. Sasa kulikuwa na mjadala sana, watu wanahoji kwa nini wasanii wengi wanapenda kutumia bodyguard, au kwa nini mtu utumie bodyguard wakati Tanzania ni nchi ya amani na nini, unaogopa nani atakuua wewe mchana kweupe? Issue ambayo ilikuwa imediskasiwa sana, na alikuwa kuna mtaalamu mmoja akasema issue ya bodyguard sio kwamba mtu unalinda, of course hawa wasanii wanawatumia au watu wengine wanawatumia eti kwa sababu wanaogopa kuuawa. Hapana, bali inapotokea kama mtu msanii anakuwa of course tayari brand yake inakuwa kubwa, kwa hiyo huwa inakuwa changamoto kidogo pindi ambapo anatoka kwenye misafara mbalimbali, ile kupendwa kumekuwa of course huwaga kunapitilizwa, kwa hiyo brand ya mtu inakuwa kubwa zaidi, mashabiki wakimuona, hiyo inapelekea hata kumkimbilia na nini. Na kama unavyoona kwenye matukio mbalimbali, kuna watu wengine wanashindwa kujizuia hisia zao, hiyo inapelekea kuwakimbilia wasanii, kuwarukia, mpaka wengine wanatoa machozi. Kwa hiyo kama inatokea kitu kama kile, halafu hakuna mtu ambaye anaweza akadhibiti juu ya situation ile, ni kwamba anaweza asifanye hata jambo lenyewe ambalo alikuwa na target kwenda kulifanya katika sehemu husika. Kwa hiyo sometimes ni hiyo, lakini pia hata kwa ajili ya kuangalia huo usalama mdogo mdogo, ndipo kama kuna mtu anataka kusumbua na nini, wenyewe wapo kwa ajili ya matukio kama hayo. So unaona mtazamo gani kwenye hili issue ya bodyguard? Imekuwa ikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakisema, wengine wakisema kwamba bodyguard hawana faida yoyote, wengine wakisema kwamba yale bana ni majivuno tu na tutumie lugha nyingine kujishaua. So watu wamekuwa na maoni yao tofauti. Tuachie comment yako hapo, msanii au mtu ambaye ana brand kutumia bodyguard, kwako wewe ni sahihi ama sio sahihi, na ni kwa nini? Unaweza kutuandikia Simulizi na Sauti Instagram, Simulizi na Sauti YouTube. Like, comment, subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingine zaidi ambazo zinaendelea kutokea duniani. Safari hii ni zamu ya Dogo Janja, yeye naye ana mtu wake. Kwa upande wa Young Killer, yeye bwana amekuwa mtu wa tofauti kidogo, anatumia bodyguard wa kike, na ukipita kwenye peji zake unaweza ukaonana na hizo picha.